Hii leo ni Agosti 29. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kukatwa kichwa kwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji aliishi jangwani hadi siku alipoanza kuhubiri ubatizo wa toba kwa ajili ya maondoleo ya dhambi, kumwandalia Masiha njia ya kuja ulimwenguni. Aliwahimiza watu wawe waaminifu na wema, wakitekeleza wajibu wao kwa Mungu na wabatizwe mtoni Yordan kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zao.
Ziacheni dhambi zenu mkabatizwe, ndipo Mungu atawasamehe dhambi zenu. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, kuna mtu asemaye kwa kelele jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni njia yake ya kupitia. Kila bonde lazima lifunikwe, kila kilima na mlima visawazishwe. Barabara zilizopindika lazima zinyoshwe na njia mbaya zilainishwe, na kila mtu atauona wokovu wa
Siku Yesu alipobatizwa, Mungu Baba alimtambulisha kwa ulimwengu.
Wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe.
Yohane alipata wafuasi wengi na kuwafundisha kuishi maisha ya sala na toba. Baada ya kumkemea Mfalme Herodi Antipas, akiweka maneno waziwazi, alimwambia, si halali kumchukua Herodia mke wa Filipo ndugu yake na kumfanya awe mkewe. Herode alimkamata na kumtupa gerezani katika gereza la mlimani la Macharus. Lakini Herode hakuthubutu kumuua Yohane Mbatizaji kwa sababu aliheshimiwa na watu wote kwa ajili ya utakatifu wake, wakijua ni mtu wa Mungu. Herode alipoadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake, aliwafanyia karamu wafanyakazi wa ikulu yake. Binti wa Herodia aliyeitwa Salome alicheza ngoma mbele yao. Herode akapendezwa sana pamoja na wageni waliokuwepo, akaapa kumpa kitu chochote atakachotaka hata kama ni nusu ya ufalme wake. Salome alitoka na kumuuliza mama yake aombe nini. Herodia akamwambia aombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Akarudi kwa Herode na kumwambia ampe katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme alihuzunika sana rohoni mwake, lakini kwa sababu ya kiapo chake mbele ya wageni wake aliogopa kukataa. Akamtuma askari wake kule gerezani kumkata kichwa Yohane Mbatizaji. Askari akaenda na kumkata kichwa Yohane Mbatizaji na kukileta kwa mfalme. Na mfalme akampa binti yake na binti akampa mamaye. Wafuasi wa Yohane Mbatizaji wakaenda kuuchukua mwili wake na kuuzika kaburini. Yohane Mbatizaji aliuawa mwaka mmoja kabla ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Agosti 29, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kukatwa kichwa kwa Yohane Mbatizaji. Mtakatifu Yohane Mbatizaji, utuombee.